Umma wa Kiislamu umekubaliana kwamba sala ni jambo adhim katika maisha ya mwanadamu na ndiyo nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu, nguzo ambayo kama mtu hakutengenea katika nguzo hii, kama hakuitekeleza, basi mwisho wake utaishia motoni, hata kama alikuwa anafunga, alikuwa na hiji, alikuwa anatoa zaka, alikuwa anafanya kila amali ya kheri. Wadhalika kama qala subhanahu wa ta'ala, na hivi ni kama Allah alivyosema, watu wa motoni watatua motoni watakapoulizwa, ma salakakum fi saqar, nini kimekusukumeni nyinyi mpaka mkatiwa katika maangamio? Tulikuwa tunakuoneni watu wa kheri, mnaungana na sisi, mnakwenda hija, mnashughulikia katika amali za kheri, mbona mko motoni leo? Qalu lam naku minal musallin, watasema sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali kabisa. Waislamu katika jambo la sala imegawika mafungu matatu kwa manne. Kuna kundi ambalo wao hawaswali kabisa, wanaona swali si jambo la umuhimu kwao, na kuna kundi ambalo wamefahamu swala ni jambo muhimu, lakini wakajiamulia kama kusudi kwamba wao wataswali nyumbani. Kazi zao nyingi, shughuli zao nyingi, wana mambo mengi, hawana nafasi kuja msikitini, wataswali nyumbani. Wa fi dhalika يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه الإمام أبو داود عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من ثلاثة في قرية ولا بدو لا تقام فيهم الصلاة إلا وقد استحوذ عليهم الشيطان فعليكم بجماعة فإنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. Mtume kasema hawakai watu watatu au wawili katika mji mzima au kijiji wakawa watu kama hawa, wakati wa sala hawakutani wakasali pamoja, isipokuwa watu kama hawa wanakuwa wametekwa na shetani. Mtume akasema hivi, ukimwona mtu aswali nyumbani, maanake shetani kashamchukua. Faqad istahwadha alaihim ash-shaytan. Mtume akasema, akatoa mahizo makubwa, fa alaikum biljamaa, shikamaneni sana na sala za jamaa, fa innama yaakulu adh-dhi'b min al-ghanam al-qasiya. Hadha sinfu thani, hii namna ya pili. Ama sinfu thalith, ama watatu, ni wale ambao msikitini wanakuja wamesikia huko kwamba Mtume kasema anayekuja msikitini akasali anapata thawabu 25 zaidi ya mtu anaswali nyumbani. Sahih, sahih, hadithi sahihi kabisa, muttafaqun alayhi, haina wasiwasi wote. Lakini maana ya hadithi hii nini? Mtume maneno haya aliposema akasema wadhalik, na ninasema hivi daraja 25 kwa sababu idha tawadda, atakapotia udhu mtu mmoja nyumbani kwake, thumma kharaja ila almasjid, kisha akatoka anaelekea msikitini. Hakadha hakadha qala sallallahu, Mtume akasema hivi, akatia udhu nyumbani kwake kisha akatoka msikitini, kila hatua anayepiga Mtume kasema anaandikiwa thawabu. Lam yakhtu khatwatan illa rufi'at lahu biha daraja, ananyanyuliwa daraja yake peponi. Wa huttu anhu biha khatia, anafutiwa dhambi zake kwa hatua kila moja anatoka. Swala ya jamaa inaanza kule unapotia udhu unakuja huku, kwa mujibu wa maneno ya Mtume. Hadithi rawahu Imam Bukhari wa Muslim, la shakka fihi. Hii namna ya pili, wao hawana habari hii. Anadhani yeye kwamba atakuja msikitini hapa pashakimiwa na kuja kuunga, anaona hii swala kaipata vizuri sana. Hadha sinfu thalith. Ama rabi, ama namna ya nne ni wale ambao wanajitahidi msikitini kuwahi, lakini akiingia msikitini anakuja na sheria zake na sunna zake ambazo Mtume hakuzifundisha kabisa. Akifika msikitini kwanza anatafuta pahala penye feni anakaa, pahala mlangoni anakaa ili apate kuwahi biashara yake. Ile biashara kwake muhimu mno kuliko hii sala. Kwa hiyo kaamua yeye akae mlangoni pale ili asalamu alaykum, kenda katika biashara yake. Moyo wake haupo kabisa katika swala, umo katika biashara. Sinfu rabi, namna ya nne hii, anakuja kuswali lakini anakuja kiujanja ujanja hivi, huku yuko na kule yuko, msikitini yumo na akili yake iko katika duka lake na biashara yake. Hii namna ya nne.
Silfu alkhamis, namna ya tano ni yale ambao wanaswali lakini moyo wake haupo kabisa. Anafanana na huyu wanne kidogo, lakini yeye basi mambo ya kidunia kujionyesha kwa watu. Huyu wanne huyu ambaye akili yake nje na huyu watano wanafanana kwa sababu wote ni watu ambao wanaswali biqalbin ghafil, nyoyo zao ziko nusu nusu. Na hii ni sala ya wanafiki. Mwenyezi Mungu anasema katika sura An-Nisa, asema innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas. Sinfu al-khamis, yura'una an-nas, sinfu al-khamis. Amma sinfu ar-rabi' wala yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabdhabina baina dhalik. Sinfu ar-rabi', akili kwa huku nusu anawahi, nitawahi hapa hapo, utasali mapema, asijakazidisha huyu, mimi nitachelewa. Akili yake ipo kule. Mudhabdhabina baina dhalika, they are hanging, wananing'inia baina msikitini na katika biashara yake. Mwenyezi Mungu asema nini? La ilaha ula wala ilaha ula, huku hayuko wala kule hayuko. Waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila, Allah anasema. Na mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampoteza, wewe utafanya nini? Huna namna kumuongoa, atakuja na sababu mpya. Lakini biashara unajua muhimu sana, lakini ana hoja nyingi. Yale maneno ya mtume yote yale kwake hayana maana, anayavunja kwa hoja alizokuwa nazo yeye. Hii ni aina ya tano. Kwa ndugu zangu, swala haikubaliki mpaka ishikamane na mambo mawili makubwa. Mambo mawili makubwa ndo ambayo yanafanya swala ya mtu ikubalike. Kwanza, mutabaatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni mtu kushikamana na mafundisho ya mtume alivyosema. Mtume kasema nini? Tia udhu kwanza uende msikitini, ukifika ukiingia ndani swali rak'ataini kwanza tahiyatul masjidi, kisha ukae kitako na ukae karibu na imamu na usiongee. Hii ndio sunna mtume. Ama sisi ukiingia tu kwanza unafungua simu na kuangalia nani kantumia nini, nani sikumjibu, nani kadha, alafu akishakujibu sasa ndio anaendelea na mambo ya msikitini. Kwa hiyo lazim mutabaatu rasul, yani kwenda sambamba na mafundisho ya mtume ambayo kayafundisha wazi kabisa kabisa, akasema sallu kama raaitumuni usalli, nyinyi waumini mswali kama mnavyoniona mimi ninaswali. Hii ni jambo la kwanza ambalo swali itakubalika. Jambo la pili, al-ikhlas, ni kumtakasia nia Mwenyezi Mungu katika jambo lile unalolifanya. Unafanya kwa ajili yake tu. Ukikosea hapa unakuwa katika wale ambao wanafiki, watu ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu kali, akasema fawailul lilmusallin, adhabu kali itawapata wale ambao wanasali, wako msikitini, hao ndio wataadhibiwa. Nani ya Rasulullah? Ya Allah, nani hao? Allah akasema nini? Alladhina hum yuraun, alladhina hum an salatihim saun. Kawataja, akatoa sifa maalum wao katika swala zao kuna mambo chungu zima wanayaona madogo madogo, wanayadharau, wanayaacha, wanasahau, kwa sababu haya kwao ni mambo madogo. Lakini mtume hakuja kufundisha mambo madogo madogo katika Uislamu. Kila jambo ambalo mtume kalifundisha hilo ni kubwa, na ukiliacha maana yake umeacha suna ya mtume. Wewe ni mtu mbaya mno katika jamii, wewe ni mtu mbaya mno. Jaa fi sahih عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن، فإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى وإنهن من سنن الهدى. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, mwanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema nyie Waislamu, nasema hivi, kama kuna mtu miongoni mwenu anataka akutane na Mwenyezi Mungu hali ya kwa kafuraha kesho siku ya Kiyama, ataka kukutana na Mwenyezi Mungu hali ya kwa kafaulu, basi azihifadhi sala hizi tano, kwa Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemfundisha mtume njia za uongofu. Fa inna Allaha sharaa, amesherehesha Mwenyezi Mungu akazifanyia sheria, akaziwadhisha kabisa njia za uongofu. Wa innahunna, na hii swala tano, min sunanil huda, ni katika njia za uongofu. Anasema Ibn Mas'ud, asema walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Asema Abdullah, na sisi tumeona wakati wetu huu wa masahaba hakuna mtu ambaye anadharau dharau, anachelewa mara kakosa mara kadha, isipokuwa mtu huyu atakuwa ni mnafiki. Tena mnafiki wenyewe ni mnafiki aliyekuwa hai kabisa, mwenye kadi ya unafiki hai kabisa, maalumun nifaq, anafahamika. Anasema tena Abdullah ibn Mas'ud, walaqad kana ar-rajul yu'ta ila al-masjid, walaqad kana ar-rajul yu'ta fayuhada baina ar-rajulayn hatta yuqama fi as-saff. Anasema Ibn Mas'ud, ilikuwa wakati wa sisi masahaba tunaona mtu anabebwa na watu wawili, pengine mtu labda kiwete, labda na malaria, labda magonjwa gani, lakini hastahiki kwa nyumbani, haoni raha kabisa, anabebwa baina watu wawili, yuhada baina ar-rajulaini, jamani nipelekee msikitini, anabebwa huku na huku, anapelekwa msikitini, hata yuqama fi safi. Mtume anasema Ibn Mas'ud, mpaka anasimamishwa katika safu, anayekwa pale, huyu mtu mgonjwa anaumwa. Haya maneno makubwa anayosema Ibn Mas'ud. Maneno haya ni kipimo kwa kila mmoja wetu kujiangalia, mimi hii sala nimeiweka manzila gani? Na je, katika aina tano za wenye kuswali mimi nipo wapi? Ni juu yetu kujiangalia kila mmoja nafsi yake. Wallahu tabarak wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'il alim fa idha qadaytumus salata fadhkuru allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idha itma'nantum faqimus salah inna as-salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.